Judy alimalizia kujifunga mkufu shingoni baada ya kukamilisha kujikwatua kwa vipodozi tofauti vya gharama, huku akiwa amevaa vazi lililompendeza mwilini. Alikuwa ameamkia nyumbani kwa Richard ambako alikuja usiku uliopita na kulala hadi asubuhi hiyo. Yeye ndiye aliyekuwa wa kwanza kumaliza kuoga na alikuwa akimsubiri Richard amalize kuoga kisha watoke pamoja kwenye gari la Richard. Kituo chao cha kwanza kingekuwa kwenye mgahawa wa Monde uliopo katikati ya jiji kwa ajili ya kifungua kinywa. Kisha baada ya hapo Richard angempeleka kazini kwake. Akiwa amekaa kitandani baada ya kutoka kujiangalia kwenye kioo kilichopo kwenye kabati la kuvalia, Judy alianza kujiuliza kama ulikuwa ni wakati mwafaka wa kumuuliza Richard kuhusu matumaini yake ya kuolewa naye. Walikuwa ndani ya uhusiano wa mapenzi kwa muda mrefu na alikuwa akijisikia fahari mbele ya wanawake wenzake kuwa na uhusiano huo na Richard ambaye ni mtoto wa mfanyabiashara tajiri na maarufu sana jijini Dar es Salaam. Pamoja na kuwepo na uhusiano huo wa muda mrefu, lakini haikuwahi kutokea hata siku moja kujikuta wakizungumzia swala la kuoana. Haikuwa ni mara yake ya kwanza kulala chumbani ama nyumbani kwa Richard. Alishakuwa mwenyeji wa nyumba hiyo tokea uhusiano wao ulivyoanza na kumfikisha hadi siku hiyo. Mara nyingi, hususan siku za mwishoni mwa wiki kuanzia Ijumaa hadi Jumatatu, alikuwa na mazoea ya kuhamia nyumbani kwa Richard na kuumiliki umama wa mwenye nyumba kuanzia usafi hadi mapishi na mengineyo, kiasi kwamba hata nguo zake zikawa zimegawanyika sehemu mbili, baadhi zikiwa nyumbani kwao ambako aliishi na wazazi wake na nyingine zikiwa nyumbani kwa Richard. Uhusiano wao ulifahamika hadi kwa wazazi wao na kila mmoja alikuwa amejenga uhusiano mzuri sana kwa upande wa wazazi na wenzake. Richard alikuwa na uwezo wa kwenda nyumbani kwa kina Judy na kuomba kuondoka naye kwa muda wote ule. Halikadhalika, Judy aliweza kwenda nyumbani kwa Richard kwa muda wowote alioamua. Ingawa wote walikuwa huru kuyafanya mambo hayo, lakini walikuwa wakitofautiana kimawazo. Kwa upande wa Judy, yeye alikuwa hajiamini kama alikuwa peke yake kwenye penzi la Richard. Hakujua ni kwa nini alikuwa akipatwa na hisia hizo mara kwa mara. Kuna wakati alikiri huenda ni kwa vile Richard alikuwa ni mtoto anayezungukwa na utajiri wa baba yake na muonekano wake kumvutia msichana mwingine yote kutaka awe nao. Wivu. Hilo ndilo lililokuwa likimsumbua na kumuingiza kwenye wasiwasi huo. Nairudia tena, wivu jamani. Alikiri dhana hiyo ya wivu ndiyo iliyokuwa ikisumbua nafsi yake na kumjengea woga kuwa Robert alikuwa na wanawake wa nje. Pamoja na kuwa na hisia za aina hizo, lakini hakuwahi kumfumania na mwanamke mwingine japo mara moja. Kwa upande wa Richard, yeye mawazo yake yalikuwa akikinzana kimkabala na mawazo ya Judy. Yeye alikuwa akiamini Judy alikuwa hana mwanaume mwingine zaidi yake kutokana na uaminifu aliokuwa nao Judy. Pamoja na kuwa na mitazamo tofauti kati yao, ajabu ni kwamba hakuna hata mmoja aliyediriki kuzungumzia hisia hizo kwa mwenzake. Mahusiano yao ya muda mrefu yaliwawezesha kuwajengea mazoea ya kuzoeana. Wakawa na uhuru kwa kila mmoja kwenda kwa mwenzake kwa muda wote na wakati mwingine bila hata ya kutaarifiana. Huenda nanyi wasikilizaji, uwe na mpenzi wako mna huo utaratibu, mnajifanyana surprise eh? Haya bwana. Uhuru huo ulimfanya Judy na wazazi wa upande zote mbili kuamini kuwa suala la ufungaji wa ndoa kati yao lilikuwa lipo njiani na lingetangazwa wakati wowote. Lakini kama ilivyo ada kwa tamaduni za Kiafrika, mwanaume ndiye aliyepewa jukumu la kutamka dhamira hiyo. Judy akaamini ipo siku Richard angekuja kulitamka jambo hilo kwake. Richard hakufanya hivyo na Judy naye akashindwa kuvumilia. Ndipo asubuhi hiyo Judy alipoamua iwe siku ya kuvunja ukimya huo. Richard alitoka kuoga na kuingia chumbani. Kitendo cha kufunguliwa kwa mlango wa maliwatoni ambao ilikuwa ni humo humo chumbani, ile hali ya kutoka kuoga aliyokuwa nayo Richard Na kufunguliwa kwa mlango huo kulisababisha harufu ya sabuni ya kuogea ingie chumbani humo. Lakini ilichukua sekunde chache harufu hiyo kumezwa na manukato yenye harufu ya nuni iliyokuwa yamepulizwa mwilini na kwenye nguo alizovaa Judy. Judy akaanza kumpigia mahesabu Richard aliyekuwa ameanza kuvaa nguo ya ndani, na kisha akamwona akivaa suruali aliyoitoa kwenye kining'inizo cha kuwekea nguo kwa kutumbukiza mguu mmoja baada ya mwingine kwenye suruali hiyo. Judy akashusha pumzi kwa nguvu bila hata ya kutarajia. Hali hiyo ilimjia baada ya kugundua jambo alilokuwa anataka kulizungumzia kwa Richard lilikuwa na uzito mkubwa kwenye mustakabali wa maisha yake ya baadaye. Hali ya utambuzi wa mustakabali huo ilimuweka kwenye unyonge, hata kule kujiamini kwa yeye ndiye mwenye nafasi ya kuolewa na Richard ghafla kukaanza kumweka kwenye njia panda. Hofu hiyo ikamweka kwenye mizani kwa kuzivuta kumbukumbu za matukio kwa kipindi chote alichokuwa na Richard. Ikawa kama vile anajifanyia usaili utakaomwezesha kumpa moyo wa kuendelea na dhamira yake aliyoidhamiria, dhamira ya kulizungumza swala la ndoa kwa Richard. Aliyakumbuka matukio mengi mazuri yaliyoonyesha upenzi kati yao, kama vile kununuliwa vito na nguo za thamani kwenye maduka yanayouza bidhaa hizo kwa bei ghali sana, kutoka pamoja kwa ajili ya kula chakula cha usiku kwenye hoteli za kifahari au migahawa ya kimataifa, kuhudhuria kwa pamoja mialiko tofauti ya sherehe walizokuwa wakialikwa, au wakati mwingine kufurahisha nyoyo zao kwa kwenda kwenye mahoteli yaliyopo nje ya jiji la Dar es Salaam au kwenye majumba tofauti na starehe. Ujumla wa kuyakumbuka matukio hayo ulimfanya ajione ni nembo maalum ya Richard na kuamini kuwa ni yeye ndiye aliyechaguliwa. Lakini pia pamoja na kuyakumbuka mazuri yote yaliyofanyika kati yao, pia alikumbuka mizozo waliokuwa wakizozana kwa mambo madogo, kama vile kukasirikiana kutokana na maudhi yaliyokuwa yakisababishwa na vijimambo vya kipuuzi tu, wakati mwingine kuwafikisha hadi kununiana kwa saa kadhaa au zaidi ya hiyo. Baadhi ya matukio walioweza kuudhiana waliweza kuombana misamaha, lakini pia kuna baadhi yaliyowafanya wasiombane misamaha kwa sababu kila mmoja alijiona ana haki ya kuvuta kamba upande wake. Mizozo ambayo hawakuombana misamaha iliweza kumalizika kimya kimya na kuwa kama vile hakukuwepo na mtafaruku uliotokea kati yao. Alipoyaweka kwenye mizani matukio hayo yote, mengi yakawa ni mazuri, na zile kasoro chache zilizokuwa zikijitokeza akazichukulia ni sehemu ya kawaida kwa binadamu wanaoishi kwa karibu. Ukweli huo ukamweka Judy kwenye imani aliyoikubali kuwa walikuwa wakipendana kwa dhati. Akajiona yupo kwenye nafasi kubwa ya kuolewa na Richard. Hali hiyo ikamrejesha nguvu ya kuitupa karata yake juu ya meza. Rich, Judy aliita. Alikuwa amezoea kumuita Richard kwa jina hilo. Richard aliyekuwa amesimama mkabala na kioo kilichopo kwenye kabati la kuvalia akiwa anazichana nywele zake, aligeuka na kuitika huku akimwangalia Judy aliyekuwa bado amekaa kitandani. Kuna jambo nataka nikuulize, Judy alisema huku akijaribu kuyatuliza macho yake kumwangalia Richard usoni na wakati mwingine kuyakwepesha. Richard alishtushwa na kauli hiyo baada ya kugundua Judy alikuwa amekosa utulivu usoni mwake wakati akiitamka. Akahisi kulikuwa na tatizo. Jambo gani? Richard aliuliza huku akiwa ameganda na kitana chake mkononi. Rich, una mpango wote wa kunioa? Richard alionekana kama aliyesukumiwa ngumi ya ghafla iliyotoa usoni mwake, akiwa ameishiwa nguvu ghafla baada ya kupigwa swali hilo. Alijikokota na kujisogeza taratibu hadi kwenye kabati la kuvalia. Baadaye akaliegemea. Richard uso wake ulikuwa umepigwa na tayari ilimuonyesha kuwa alikuwa akihaha kuitafuta jibu. Macho yake yalishindwa kuyakabili macho ya Judy yaliyokuwa yakimwangalia. Akaiangalia sakafu iliyojengwa kwa marumaru kama vile eneo hilo ndilo lingetoa majibu ya swali alilokuwa ameulizwa. Richard bwana, Ukimya uliofanywa na Richard ukaanza kumchanganya Judy. Akili yake ilianza kukataa kuamini kile anachokishuhudia kutoka kwa Richard. Richard alikuwa akionekana kupata kigugumizi kulijibu swali ambalo lingehitimisha ndoto ya Judy. Ndoto hiyo si nyingine bali ni ndoto ya kuolewa. Rich, mbona unijibu? Judy aliuliza huku sauti yake ikionyesha ukakamavu wa kutaka ajibiwe, lakini moyo wake ukisambaratika kwa maumivu yaliyoanza kumkatisha tamaa. Woga na hofu ya kupewa jibu litakalomuumiza vikawa vinaitafuna nafsi yake. Hali hiyo ikaweka moyo wake kwenye mapigo ya kasi yaliyotishia uhai wake. Richard alianza kwa kupiga kite na kushusha pumzi huku uso wake ukiwa bado unaangalia sakafuni. Ah, hapana Judy. Richard alijibu kama vile alikuwa akiongea na sakafu aliyokuwa akiitazama. Kisha akainua uso wake kumwangalia Judy. Judy. Sina mpango wote wa kukuoa Judy. Alimalizia. Yesu wangu. Ah. Judy alishangaa. Pia aliweza kunong'ona peke yake na kuishiwa nguvu huku akiwa amefumba macho. Najua haitokuwa rahisi. Richard alianza kutetea uamuzi wake. Judy akawahi kumnyoshea mkono Richard kumzuia asiendelee kuzungumza. Kimya kikapita kati yao. Judy akashusha pumzi kwa nguvu akiwa bado amefumba macho. Uko serious na jibu lako? Aliuliza Richard, akaonekana kuwa kwenye wakati mgumu. Lakini pamoja na kuwa kwenye hali hiyo, bado alikusudia kuwa kwenye mstari wa ukweli. Ndio, niko serious Judy. Richard alisema. Judy akanywea sana, kila kiungo chake cha mwili kikaonekana kama kimekataa kufanya kazi. Akatulia pale kitandani alipokuwa. Ghafla akalikumbuka tukio la kufanya mapenzi na Richard saa chache zilizopita baada ya kurudi kutoka disco kabla hawajalala na kuamka asubuhi hiyo. Halikuwa tukio geni kwao, lakini tukio hilo la saa chache zilizopita likawa kama tukio pekee katika maisha yake na Richard, lilompa picha halisi jinsi Richard alivyokuwa akimchezea katika maisha ya ngono walizokuwa akizifanya, huku yeye akiamini kuwa imani zote kuwa ilikuwa ni njia ya kuelekea kwenye kufunga ndoa. Lilikuwa ni pigo kwenye maisha yake. Aliusikia moyo wake ukikatika katika pande mbili kwa maumivu makali aliyokuwa nayo, hajawahi kukumbana nayo. Alihisi kama ni mtu ambaye anaelekea kuzirai. Akajaribu kupambana na hali hiyo isimtokee akiwa ndani ya nyumba hiyo ambayo sasa ilishakuwa ni nyumba asiyotaka aendelee kuwemo tena. Akamudu kuizuia hali hiyo, lakini akashtukizwa na tukio jingine ambalo laiti angepatwa na hisia za mapema kuwa lilikuwa njiani kumtokea, kamwe asingeweza kuiruhusu limtokee mbele ya Richard. Richard alishakuwa shetani mbele yake. Yalikuwa machozi yaliyoshindwa kuzuilika. Kitu kikaja kumbana kooni na kumwanzishia kilio chenye kwikwi iliyomweka kwenye kilele cha majuto. Richard alimsogelea na kumshika maungoni ili ambembeleze. Judy akaupangua kwa nguvu mkono wa Richard. Usimshike. Tafadhali usinishike, Judy alisema kwa sauti yenye chuki iliyotawaliwa na hasira zilizokuwa katikati ya kilio. Kuanzia siku hiyo uhusiano wao ukawa umeingia doa. Johnny Silas akiwa varandani mwa nyumba anayoishi yenye chumba kimoja cha kulalia, varanda moja, jiko na choo ambayo alipanga. Alitengeneza tabasamu dogo mdomoni mwake wakati akisoma barua iliyoletwa na mshenga wake iliyokuwa imejibu barua yake ya uchumba aliyomchumbia rafiki yake wa kike anayeitwa Dina siku kadhaa zilizopita. Sasa barua aliyokuwa akisoma ilikuwa ikielezea jinsi alivyokubaliwa uchumba wake, na tabasamu alilokuwa amelijenga lilikuja baada ya kusoma masharti yaliyokuwa yanahitaji ili yaweze kutimizwa siku itakayopelekwa mahari. Baadhi ya masharti aliyoyaona kama aina ya mzaha unaochekesha. Kukubaliwa kwake kumuoa Dina alikutarajia kwa sababu alikwisha kuizungumza nia yake hiyo kwa mwenyewe Dina. Wakakubaliana na ndipo alipomtuma mshenga kuipeleka posa hiyo. Lakini pia hata kabla ya kulizungumza hilo, uhusiano wao wa mapenzi uliokwisha dumu kwa zaidi ya mwaka mmoja nao ulikuwa ukifahamika na wazazi wa Dina, halikadhalika na wazazi wake mwenyewe. Pamoja ya kuwa mila za Kiafrika huwa zinawaweka mbali mtu na mkwewe, lakini uhusiano wake na Dina uliweza kumweka karibu na mama mkwe wake kiasi kwamba kukawa na urafiki fulani hivi uliongezea aina ya utani wa hapa na pale. Ukaribu huo na mama mkwe wake ndio uliompa John uelewa kuwa posa yake hiyo isingekumbana na vikwazo vyovyote. Alikuwa akijua mama yake Dina ndiye aliyekuwa na sauti ndani ya nyumba, huku baba yake Dina ambaye ni mstaafu akiwa hana kauli ya kumpinga mama huyo. Mama yake Dina ambaye bado ni mwajiriwa ndiye aliyekuwa mwendeshaji wa nyumba kwa karibu kila kitu. John aliikunja barua aliyokuwa akisoma na kuirudisha kwenye bahasha, kisha akaiweka juu ya meza na yeye mwenyewe kujilaza kivivu kwenye sofa aliyokuwa ameikalia. Uso wake aliuelekeza juu na kuliangalia panga boy lililokuwa likizunguka kwa kasi ndogo. Uzungukaji wa panga boy aliokuwa akiuangalia ilikuwa ni kama vile alikuwa akizirudisha nyuma tafakuri zake kwa kipindi cha zaidi ya mwaka mmoja uliopita, kwa kuikumbuka siku ambayo yeye na Dina walionana kwa mara ya kwanza. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Alikumbuka vizuri sana siku hiyo. Siku hiyo alikwenda eneo la Ndege Beach akiwa na pikipiki yake. Hakuwa mgeni wa eneo hilo. Alikuwa na mazoea ya kwenda mara kwa mara kwa ajili ya kuogelea kutokana na fukwe ya eneo hilo kuwa ya kupendeza ukilinganisha na fukwe nyingine zilizopo katika jiji la Dar es Salaam, kama ukizondoa zile za eneo la Kigamboni. Akiwa na begi lake lililobeba nguo yake ya kuogelea, baada ya kufika kwenye fukwe hiyo, alilitua begi juu ya mchanga mweupe hatua chache kutoka baharini. Aliwaangalia kwa sekunde chache watu waliokuwa wakiogelea kwenye bahari ambayo haikuwa na mawimbi makubwa kwa siku hiyo. Kisha aliinama tena, akalifungua begi lake na kutoa bukta aliyoiandaa kuogelea nayo. Kabla ya kuivaa bukta hiyo, alijifunga taulo kubwa iliyoziba maungo yake ya kati hadi miguuni. Akaifua suruali yake ya jeans kwa kuiunganisha na chupi aliyokuwa amevaa na kuzikunja vizuri nguo hizo, kisha akaivaa bukta ya kuogelea. Baada ya kuwa kamilifu kwenye hali ya kwenda kuogelea, alizichukua nguo zake alizozivua na kuzitia kwenye begi pamoja na ile taulo. Badala ya kwenda kuogelea, John alikaa kwenye mchanga kando na lilipo begi lake na kuanza kuwatizama waliokuwa wakiogelea baharini. Alivutiwa na kundi dogo la wasichana watatu, wawili wakionekana angalau wanaweza kujaribu kuogelea na yule watatu akiwa hajui kabisa kuogelea. Msichana huyo watatu ndiye aliyemvutia, na si kwamba kwa vile eti alikuwa hajui kuogelea, rahasha, lakini pia alikuwa na mvuto kuliko wenzake aliokuwa nao. Msichana huyo mwenye umbo la kupendeza lenye urefu wa wastani alipendezwa na nguo za kuogelea aina ya bikini ambayo ilimfanya John apate ushawishi wa kumkaribia msichana huyo ili amwone vizuri.
Aliendelea kumwangalia msichana huyo alivyokuwa akijilaza kwenye maji kama anayetaka kuogelea. Lakini kwa kukosa ustadi wa kujua kuogelea, akawa anaishia kwenye mwelekeo wa kuzama kila alipokuwa akijaribu kuogelea. Wakati wote alipokuwa akijaribu, alijikuta akiishia kupiga magoti na sura yake kuangukia majini. Kitendo hicho kilimfanya ajiinue kwa haraka kila tukio hilo lilivyofanyika na kuonyesha woga wa kuogopa kuzama, huku akijifuta maji ya usoni na kuhema kwa kuacha mdomo wazi na kuzitafuta pumzi kwa kurukaruka kwenye maji huku akipinua macho yake. Hali hiyo ilimfanya John atabasamu peke yake. John aliondoka alipokuwa amekaa na kuelekea kwenye maji. Akaenda upande walipokuwepo wasichana hao na kumfuata yule aliyekuwa hajui kuogelea. Samahani, John alimwambia yule msichana. Una nia ya kujua kuogelea? Uso wa msichana yule ukajengwa na aibu kwa kugundulika kuwa hajui kuogelea. Hata hivyo, aibu hiyo akaiziba kwa tabasamu lenye haya. Kwa jinsi unavyojaribu kuogelea, katu hautojua kuogelea, John aliendelea bila ya kusubiri jibu la msichana huyo. Kwanza ni mwoga, pili maji hayawezi yakakuinua kwa sababu tu eti unataka kuelea. Kuna mbinu za uogeleaji ambazo lazima ufundishwe ndipo utakapoweza kuogelea. John yeye aliendelea kuzungumza tu. Akakumbuka bado hajajitambulisha. Oh, ilibidi ajitambulishe. Oh, sorry. Jina langu naitwa Johnny. Johnny Silas. Unaitwa? Moja kwa moja macho ya msichana yule yakawaangalia wenzake walioacha kuogelea, nao wakawa wanakuja pale aliposimama na Johnny. Vipi? Mmoja wa wale wenzake wawili alimuuliza huku akijaribu kumwangalia Johnny kwa kutaka kujua kinachoendelea. Nataka kumfundisha mwenzenu namna ya kuogelea, Johnny alijibu, ingawa swali lililoulizwa lilikuwa halikulenga kwake. Nyuso za mshangao zikajengwa na wasichana hao wawili na kuonyesha dhahiri hawakulitarajia jibu hilo. Wakajikuta wakimwangalia mwenzao kama kutaka kujua ameliafiki vipi wazo hilo. Mwenzao hakujibu chochote. Ukimya wake ukawajumuisha wote watatu kupigwa na ganzi ya kutojua wajibu nini kwa mtu huyo, au wawili hao wanamshauri vipi mwenzao. Okay, nitarudi baadaye nijue umeamuaje, John alisema, kisha alijilaza kwenye uso wa maji na kuanza kuogelea kwa ustadi wa kukusudia kuwaonyeshea wasichana hao namna gani jinsi anavyojua kuyakata maji. John aliogelea kwa umbali mrefu kama njia ya ushawishi kumfanya msichana huyo, endapo atakubali kufundishwa naye, basi ajione atakuwa salama mikononi mwake. John aliporudi tena kwa wale wasichana, wakakubali amfundishe mwenzao, lakini kwa sharti kuwa hata nao walihitaji kufundishwa. Aho, basi nitaanza na huyo ambaye hajui kabisa, John alisema. Wazo la John likakubaliwa. Wakiwa wawili peke yao, kabla ya kuanza kufundishana kuogelea, John akakumbuka kujitambulisha tena. Jina langu ni John Silas. Macho ya John na yule msichana yakaangaliana. John akauhisi moyo wake ukipigwa kwa kasi. Akakijua kilichopo moyoni mwake dhidi ya msichana huyo. Naitwa Dina, msichana alisema huku akionyesha tabasamu dogo lililojificha kwa dhamira. Ni siku ambayo John hakuisahau kamwe. Naam, aliacha kuliangalia panga boy lililokuwa likizunguka na kukiangalia kiambaza cha varanda kwake. Akiwa hajaondoka kimawazo kuzikumbuka siku za mwanzo alivyoonana na Dina, John alizikumbuka siku hizo jinsi walivyokuwa akipanga na wasichana hao siku za kuendelea kuwafundisha. Akiwa ameanza kwa kumfundisha Dina kama makubaliano yao yalivyo, John alijikuta akipata wakati mgumu wa kutoonyesha hisia zake jinsi alivyokuwa akiteketea kimapenzi kwa msichana huyo, hasa pale alipokuwa akiuzuia mwili wa Dina kwa mikono yake ambayo ilikuwa ikilaliwa na Dina aliyekuwa akijilaza juu ili asizame, wakati akimfundisha mbinu za kutumia mikono na miguu wakati wa kuogelea. Kitendo hicho ambacho kilifanya mgusano wa mara kwa mara kwenye matiti ya Dina na ulaini wa tumbo la msichana huyo kukawa kunampelekea John kwenye hisia za matamanio zaidi. Isitoshe, wakati mwingine Dina alikuwa akionyesha woga wa kuzama na kujikuta akimkumbatia John. Kitendo cha mgusano wa miili yao kwa kukumbatiwa na Dina kilimfanya John awe anajihisi kama anayepigwa na shoti ya umeme. Kadri walivyokuwa wakizoeana, macho yao yakaanza kuonyesha ukweli wa mambo kila walipokuwa wakitazamana. Ujumbe wa kuonyeshana kuwa wote wawili wanahitajiana ukawa dhahiri kati yao. Siku moja John akauvunja ukimya. Dina, John aliita wakati wakiwa ndani ya maji yaliyowafikia kwenye vifua vyao wakiangaliana ana kwa ana. Nataka uwe girlfriend wangu. Ajabu ni kwamba Dina hakuonyesha mshtuko na kauli hiyo, ikiwa ni kinyume na John alivyotarajia kuwa ingeleta ubishano kati yao. Nilijua ipo siku ungeniambia hivi, Dina alisema na kuikunja miguu yake ndani ya maji na kuanza kuelea na kichwa chake kuwa juu, na hapo hapo akayapuliza nje maji yaliyoingia kinywani mwake. Na nataka upajue ninapoishi, John aliendelea. Okay sawa, tutapanga, Dina alisema kirahisi sana, kama vile jambo hilo halikuwa na umuhimu kwake. Kisha alianza kuogelea na kumwacha John akiwa amesimama pale pale alipokuwa. Hawakupanga. John alisita kulikumbushia. Alihofia angeonekana anaharakisha mambo. Dina naye akawa anaonyesha kama vile hakukuzungumzwa jambo la mapenzi kati yao. John akaendelea kuwafundisha kuogelea wasichana hao huku Dina akiwa kwenye hatua kubwa ya kujua kuogelea. John akaona subira yake inaweza ikamwangamiza ye mwenyewe. Akamvaa tena Dina. Dina, nataka Jumapili uje nyumbani kwangu, John alimwambia Dina kwenye simu. Safari hii likawa sio ombi tena, bali ni mwendelezo wa kile alichokianza. Si tutaonana Jumapili beach. Tutakapoonana tutalizungumzia hilo, Dina alijibu kwa utulivu. John akatambua yupo kwenye kuyeyushwa na Dina. Akakaza buti. Jumapili sitokwenda beach. Nitaitumia siku hiyo kwa ajili ya kukusubiri wewe uje nyumbani. Huoni kama utakapokuja bichi utaweza kunielekeza vizuri nyumbani kwako, na tutakapoipanga siku itakuwa ni swala la mimi kuja moja kwa moja. Naishi Kimara Baruti. Niambie ni saa ngapi utakuja hiyo Jumapili ili nikusubiri kituoni. John aliingiza karata ya ubishani. John, mbona hivyo bwana? Dina alilalamika. Mimi nimekwambia tutakapoonana bichi tutazungumza yote hayo. Kwani una wasiwasi gani wewe? Kwa hiyo unanikatalia ama? Kimya kikajiunda kwenye simu. Dina, John aliita. Be? Dina naye aliitika. Kwa hiyo nijue hutaki au? John aliuliza. John akamsikia Dina kwenye simu akishusha pumzi. Basi nitakuja saa 4. Hatimaye Dina alikubali. Aha. Nisubiri kituoni saa 4. Okay. John aliwaza hiyo mida ya saa 4. Akaufikiria muda huo jinsi unavyotumiwa kwa siku za Jumapili kwa watu mbalimbali kupeana ahadi. Hakujua ni kwa nini ulionekana ni muda bora kuliko muda mwingine. Okay, poa, utanikuta nikikusubiri, John alisema.
Baada ya kukata mawasiliano, John akatambua zilikuwa zimebaki siku 2 kuiwezesha Jumapili ifike. Akaomba ahadi ya Dina iwe ya kweli na akamwomba Mungu siku hiyo kusitokee tatizo lolote itakaloingiza doa ahadi hiyo. Jumapili ikafika. John akawa kituoni kabla ya saa 4. Akatarajia kumwona Dina akiwasili kwa daladala. Akashangaa alipomwona akiteremka kutoka kwenye taksi. Ukawa mwanzo wa penzi lao. Sasa wanataka kuoana. Naam, John aliinuka kutoka pale varandani alipokuwa amekaa, akaichukua barua yake ya majibu na kuingia nayo chumbani kwake. Aliyafikiria mahari aliyotajiwa. Kidogo yalikuwa juu lakini hayakumuumiza kichwa. Akafikiria namna ya kuzipeleka habari hizo kwa wazazi wake. Alijua angelaumiwa kwa kiasi fulani kwa kuyafanya mambo peke yake hadi kufikia hatua hiyo bila ya kuwahusisha wao. Hilo nalo halikumsumbua kichwa. Wazazi wake hawakuwa wakiendekeza lawama zisizokuwa na tija. Walikuwa waelewa na wenye ufahamu wa kuyajua mazingira tofauti. Simu yake ikaita. Si mwingine, alikuwa ni Mudi, rafiki yake wa karibu sana. Oi, oi, sema Mudi, John alisema baada ya kuipokea simu. Nakuja kwako, upo nyumbani? Ah, wewe uko wapi? John aliuliza. Ah, nina kama dakika 3 au 2 hivi nitakuwa nimeshatia timu hapo kwako. Ah, basi poa bana, utanikuta, John alisema. Mudi alimkuta John akilifunga jokofu lake baada ya kujimiminia maji ya kunywa kwenye glasi na kuirudisha chupa. Ah, na mimi nahitaji hayo maji, Mudi alisema na kwenda kuchukua glasi iliyokuwa ndani ya kabati la vyombo la kisasa. John aliyekuwa ametoa tena nje ya jokofu chupa ya maji aliyoitumia awali, alimiminia kwenye glasi maji aliyokuwa akiyahitaji Mudi. Mudi akayanywa maji akiwa amesimama. Vipi? Niambie. Safi tu. Bana, posa imejibu, John alisema. Ah, we, usiniambie, Mudi alisema huku akijifuta mdomo kwa kiganja chake na kuiweka glasi juu ya meza. Asubiri sasa nikuletee barua yenyewe, John alisema akiwa na furaha huku akielekea chumbani kwake. Mudi alisoma barua hiyo na kadri alivyokuwa akiendelea kuisoma, uso wake ulizidisha tabasamu hadi alipoimaliza. Mwanangu unaoa, unaoa mwanangu, da, alisema huku akirudisha barua hiyo kwa John. Ndo hivyo bana, ndo maana wake. Ah, lakini mahari wamegonga. Ah, si unajua tena kitu chenyewe kile gari. Ah, kweli mwanangu, Dina mgogoro ujue. Wote wakacheka na kugongeshana mikono. Ah, umeshamwambia mwenyewe? Mudi aliuliza. Nani, Dina? Ya. Dina sijamwambia, lakini si atakuwa anajua. Hata kama anajua, kumwambia nako kuna raha yake. Ah, John atakuja, nitamwambia. Alafu isitoshe na mpango wa kumnunulia na kumvisha pete ya uchumba. Lakini hatutafanya sherehe yote. Ah, Hebu mpangie mpe news bwana. Ah, unajua hata wazee bado sijawaambia, John alisema. Ah, eti? Mudi aliuliza huku uso wake ukionyesha kutoamini kile alichokisikia. Ah, sijawaambia kweli. Ah, sawa, lakini si wanajua kuwa umechumbia? Ah, Mudi rafiki yangu, hilo nalo bado hata sijawaambia. Ah, John, hayo masiara sasa. Eh? Amini mama. Kweli sijawaambia. Mudi akaonekana kuchoka ghafla, akakaa kwenye sofa. Yaani wewe siku zote hizi za mchakato wa kutaka kumchumbia Dina, ina maana wazazi wako walikuwa hawajui? Aliulizwa John. John naye akionekana kama aliyekosa amani.
naye alijikuta akikaa kwenye sofa. Hata hivyo leo nitakwenda kuwafahamisha. Du! Mudi aliguna kisha kuendelea. Lakini wazazi ni waelewa bwana, watanielewa tu, usijali Mudi. John alisema na sauti yake ilionyesha wazi alikuwa akijitetea. Ila hivyo ulivyofanya ni inaonekana kama ni dharau ya kiaina mwanangu. Mudi ailalamika. Kwa sababu wao ndio watakuwa kila kitu kwenye harusi yako. Halafu eti hawajui kama umechumbia na wakati wanamjua Dina. I say, hiyo noma na haipendezi. Usijali rafiki yangu, nitakwenda kuyaweka sawa. Wala usiwe na pressure bana. Tatizo lako yani wewe John unajiamini sana. Haya bwana, shauri yako. John akaamua kuyabadilisha mazungumzo. Naam, Mzee Ken Richard Korogwe, tajiri maarufu sana jijini Dar es Salaam, mwenye kumiliki meli mbili ndogo za mzigo zinazoitwa vidigidigi, zinazosafirisha mizigo kwenye mwambao wa Afrika Mashariki kama vile Mombasa, Zanzibar na Komoro, na ambaye pia ni mmiliki wa malori ya mafuta na vituo vya mafuta kwenye maeneo tofauti jijini na vingine vikiwa mikoani. Ndiye baba mzazi wa Richard, mtoto pekee aliyezaa na mkewe kwa miaka 35 wanayoishi ndani ya ndoa yao. Baada ya kuzaliwa Richard, miaka michache baadaye mkewe aligundulika kuwa na matatizo ya tumbo na kufanywa operesheni ya kuondolewa kizazi, hali iliyowafanya wabaki na mtoto mmoja tu. Kubaki kuwa na mtoto mmoja kukawafanya yeye na mkewe wamuone Richard kama jicho lao, nembo na tunda la ndoa yao. Mzee Ken na mkewe walihakikisha wanampa Richard elimu iliyo bora na kumfanya Richard afanikiwe kupata shahada yake nchini Uingereza. Mzee Ken kitaaluma ni mhasibu. Awali aliwahi kuajiriwa kuwa mhasibu mkuu kwenye kampuni ya mafuta kwa miaka kadhaa kabla ya kuteuliwa kuwa mkurugenzi wa fedha na utawala kabla ya kuacha kazi na kufungua biashara zake. Mafanikio ya Richard kupata shahada yalitokana na umahiri wake kwenye somo la hisabati na kulidhihirisha kurithi kipaji cha baba yake. Richard baada ya kupata shahada yake alirudi nchini na kujiunga na biashara za baba yake na kuwa mmoja wa viongozi kwenye kampuni inayomilikiwa na baba yake. Malezi yalimfanya Richard awe na jeuri na kiburi cha kudharau watu. Ujio wa Richard kwenye kampuni hiyo ya baba yake ukazua malalamiko ya kuwanyanyasa wafanyakazi, na malalamiko hayo yakamfikia Mzee Ken. Lakini mzee huyo kutokana na shinikizo kutoka kwa mkewe ambaye ni mama yake Richard, akawa anashindwa kumchukulia hatua kali mwanawe. Badala yake akawa anamsihi asiwe anawanyanyasa wafanyakazi, hasa wa ngazi ya chini. Usia wake ukasaidia kupunguza kwa kiasi fulani manyanyaso hayo, lakini haukumaliza dharau za kijana huyo aliyekuwa akiringia utajiri wa baba yake na elimu aliyokuwa nayo. Baadhi ya wafanyakazi walilazimika kuacha kazi kwa ajili yake. Ikawa inamlazimu Mzee Ken apate kazi ya kuziba nafasi zinazoachwa kwa kuajiri wafanyakazi wengine kila matukio hayo yalipojileta. Richard alikuwa haishi na wazazi wake. Alikuwa akiishi kwenye moja ya nyumba nzuri zilizokuwa zikimilikiwa na baba yake iliyopo eneo la Mlalakuwa. Huko ndiko alikokuwa akiutumia muda wake na rafiki yake wa kike Judy hadi walipokorofishana kuhusiana na masuala ya ndoa. Kitendo cha Richard kukataa kumwoa kilimdhihirishia Judy kuwa alikuwa hahitaji tena na Richard. Jambo hilo lilimpa wakati mgumu sana, likakatisha tamaa mustakabali wa hatima ya maisha yake ya ndoa kuishi na Richard. Iliishia hapo. Alimpenda Richard, alimpenda sana, na si eti kwa sababu ni mtoto wa tajiri, hapana, lakini pia alimpenda kwa sababu ni kweli alikuwa akimpenda kwa dhati kutoka moyoni, alimheshimu kwa kila hali.
Alimfanya aikatae mialiko ya kumtaka kimapenzi aliyokuwa akipewa na wanaume tofauti wenye uwezo wa juu wa kimaisha. Kamwe hakutarajia kama ingetokea siku Richard angemtamkia kauli kama hiyo. Ilikuwa pigo kwake. Ingawa Richard alijaribu kumbembeleza waendelee kuwa wapenzi, lakini kwa kutoa sharti la kutofunga ndoa wakati alipokuwa akijaribu kumfafanulia uamuzi wake huo wa kutomuoa. Hata hivyo, Judy hakuridhia ombi hilo, ingawa alijua kama angelikubali lingetoa nafasi nyingine ya kuendelea kufaidika kupata huduma za Richard. Judy alikiri kama angekubaliana na ombi hilo angekuwa sawa na kukubali kutumika kingono huku akijua haolewi. Ingawa alikiri endapo angekubaliana na ombi hilo la Richard ingekuwa ni nafasi yake ya kuweza kuificha siri ya kukataliwa kwake kuolewa, lakini pia kungewezesha kuendelea kuwakomoa kwa kuumiza wanawake wenzake waliokuwa wakimwonea wivu. Hata hivyo, aliuona uamuzi wa kukubali kuendelea kuwa hawara wa Richard usingemsaidia. Kwa wewe mtoto wa kike anayenisikiliza, vipi ungechukua maamuzi gani? Una mtu mtajiri alafu anakuambia asikuoe. Je, utaendelea kubaki naye kwa sababu ya huduma anazokupa au utakataa? Lakini kwa Judy alijipa heshima na kuona hapana. Hakuwa tayari kuchezewa kisa tu eti aonekane na wanawake wenzake kuwa amemdhibiti Richard. Alichokihitaji ni heshima ya ndoa na sio kuchezewa. Uamuzi huo wa Richard wa kukataa kumwoa ulimuumiza kila alipoikumbuka kauli hiyo iliyokana kumwoa, na wakati mwingine ilifanya aina ya mwangwi uliomtesa kichwani mwake. Aliiona ni aina ya dharau aliyofanyiwa, na alikuwa hakujiandaa na tukio la aina hiyo kutokana na kujiamini kwa asilimia zote kuwa alikuwa ni chaguo la Richard. Judy alijijua kuwa ni moja kati ya wanawake wenye sifa za uzuri na mwenye mvuto kiasi cha kujiona alikuwa ni chaguo maridhawa kwa mtu kama Richard. Alikumbuka jinsi alivyokuwa hakusita kuonyesha dalili za kumkubalia wakati Richard alipokuwa akimzengea siku za nyuma kabla hawajafikia kuwa na mahusiano ya kimapenzi. Na baada ya kuwa wapenzi, urafiki wao ukawa wa wazi. Popote walipokwenda walikuwa pamoja. Uhusiano wao ukawa sehemu ya mazungumzo kwa vijana wenye umri wao, hususan wasichana ambao wengine hawakuzificha hisia zao za kumwonea wivu. Viongozi wenye vyeo tofauti tena serikalini, mashirika binafsi na taasisi nyinginezo walikuwa wakimjua Richard kuwa ni mtoto wa Mzee Ken, mfanyabiashara tajiri, na kila walipokuwa akikutana naye wakati akiwa na Judy, Richard hakusita kutoa ujulisho kuwa Judy ni rafiki yake wa kike. Ujulisho huo ukampa Judy umaarufu wa kujulikana kama mchumba wa Richard, ukamzidishia kupata marafiki waliojikomba kwake na wakaibuka vile vile waliokuwa wakimwonea donge. Umaarufu wa kujulikana kwake ulimfanya apewe kipaumbele kwa kuletewa kadi kadhaa za mialiko kutoka kwa watu mbalimbali wenye daraja la juu kimaisha, zilizokuwa zikimtaka ahudhurie vikao vya harusi, michango ya sherehe na harambee nyingine nyingine tu tofauti tofauti. Na mahudhurio yake katika shughuli kama hizo yalikuwa yakitukuzwa kwa kupokewa kama mtu maalum. Judy alikiri heshima zote alizokuwa akizipata zilitokana na uhusiano wake wa kuwa na Richard ubavuni mwake. Akajiuliza, kwa nini Richard alitumia nguvu zote za kumtambulisha kwa watu mbalimbali kisha aje kumtosa kirahisi hivyo? Ilimuuma. Ilimuuma jamani. Ilimuuma kwa sababu hakuijua sababu iliyomfanya Richard akatae kumwoa. Moyo wake ulipata tabu ya kuamini labda kuna mwanamke mwingine ambaye Richard alipanga kumwoa. Alishindwa kuliamini hilo kutokana na ukweli wa mazungumzo ya maisha aliyoishi akiwa na Richard. Richard alikuwa akimtimizia kila alichokuwa akihitaji, lakini pia aliweza hata kumfungulia bank account yenye kiwango kizuri cha pesa huku akaunti yake ya zamani ikiendelea kuwepo. Judy alizidi kutatizwa na tukio la kukataliwa kuolewa na Richard, ili hali Richard tokea awali alikuwa akimwonyesha dalili zote kuwa alikuwa akimpenda na hakuwahi kumfanyia visa vya aina yoyote, pamoja na kuzungukwa na hisia za kumuhisi kuwa ana wanawake wengine. Kwa nini Richard amekataa kunioa? Swali hilo lilibaki kuwa mwiba uliomuumiza moyoni kila alipojiuliza. Judy hakuwa mtoto wa maskini, lakini pia hakuwa mtoto wa tajiri. Wazazi wake wote wawili walikuwa wasomi na wenye uwezo wa pesa wa kawaida uliotokana na ajira zao, wakiwa ni watawala makazini wanaofanya kazi. Maisha yao ya wazazi wake ambao anaishi nao kwenye nyumba nzuri walioijenga eneo la Makongo, na yeye mwenyewe kupewa elimu ya kutosha iliyompatia kazi nzuri, aliamini yangeweza kumsaidia kumweka kwenye uamuzi wa kuachana na Richard. Kisha angejenga subra kwa kutoa nafasi kwa mwanaume mwingine msomi mwenye kazi nzuri na maisha mazuri kujitokeza, ambaye atakuwa na mapenzi ya dhati na hatimaye kufunga naye ndoa. Kwa kuupitisha uamuzi huo, Judy akajiandaa kupambana na wakati mgumu, wakati uhusiano wake na Richard utakapojulikana kuwa umevunjika. Alijua wapo watu ambao wangemkabili bila ya aibu na kumuuliza ukweli wa jambo hilo, na wengine wangetaka kuijua hata sababu ya uhusiano wao kuvunjika, wengi wao wakiwa ni wanawake. Wanawake. Judy aliwaza. Wanawake kweli tuna matatizo. Naam, simulizi hii nzuri inakwenda kwa jina la Wivu. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Beka Mfaume. Na katika siku ya leo tuishie hapa sehemu ya kwanza. Huenda sehemu ya pili tutafahamu hatima ya Judy, maamuzi aliyoyaamua kuhusu mahusiano yake. Na kwa nini iwe wivu, tutafahamu mengi zaidi kuhusiana na simulizi hii.